Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Ni saa 12 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Hujambo, mimi ni Regina Mziwanda. Karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi ya leo, Marekani yafikia rekodi ya visa vya korona zaidi ya milioni 25, robo ya visa vyote duniani, ambapo ikulu ya nchi hiyo imesema mpango wa Biden kupunguza makali ya korona hauzuiliki.
Is that we're going to take responsibility at the federal government. We're going to own this problem. We fill those gaps. We need more vaccine. We need more vaccinators. We need more vaccination sites.
Rwanda yaanza zoezi la upimaji virusi vya korona kwa umma. Mtanzania Joyce Singano awa Mwafrika wa kwanza kutoa tuzo ya Bridal Medal inayotolewa kwa wataalamu watafiti wa miamba. Joyce anasemaje?
Ni kwamba kwa mwaka ule wa 2020 walikuja na wenzako wote wakatathminiwa, wewe ukaonekana kwamba unastahili kupata tuzo hii. Kwangu mimi ni heshima kubwa mno ambayo sikuitegemea kabisa.
Naam. Na leo katika gumzo tutatizama miaka miwili ya Rais Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo madarakani. Suala la usalama linabaki kuwa mwiba mchungu katika utawala wake.
Alisema ataenda bakia kwetu na kumaliza vita. Kama kuna gisi ashuke kwanja kule kwetu este.
Kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Yusuf Mazimu.
Asante Regina. Rais wa Mexico Andres Manuel Lopez Obrador ameandika kwenye ujumbe wake wa Twitter kwamba ameambukizwa virusi vya korona. Kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 67 amesema kwamba pamoja kwamba ana dalili za korona ataendelea na majukumu yake kama kawaida. Mexico imeandikisha idadi ya visa vya korona mpaka sasa milioni 1.7 na vifo karibu 150,000. Kiongozi wa Democrat katika Seneti ya Marekani Chuck Schumer amesema mpango wa Rais Joe Biden wa misaada wa mabilioni ya dola kupambana na janga la COVID-19 utatekelezwa bila kujali wapinzani wao Republican wataunga mkono ama la. Idadi ya maambukizi kwa sasa Marekani imefikia zaidi ya milioni 25. Shirika lisilo la kiserikali la Oxfam linasema kwamba utajiri wa pamoja wa wanaume 10 tu umeongezeka wakati wa janga la corona kwa zaidi ya dola bilioni 400 ambazo ni hela za kutosha kabisa kulipia kila mtu ulimwenguni kupata chanjo. Oxfam inasema kwamba hatua hiyo ni hali ya aibu wakati ambao nchi nyingi za Afrika na duniani kwa ujumla zikishindwa kuagiza chanjo kwa sababu ya umasikini. Rais wa Ureno Marcelo Rebelo de Sousa ameshinda urais kwa muhula wa pili madarakani akipata asilimia 61 ya kura. Amemshinda mpinzani wake wa mrengo wa kushoto Ana Gomes. Na ibada ya kanisa imefanyika huko nchini Ghana kuashiria kuanza rasmi kwa hafla ya mazishi ya rais wa zamani Jerry Rawlings. Kiongozi huyo alihudumu kwa muda mrefu zaidi nchini Ghana, alifariki mnamo Novemba ya mwaka uliopita akiwa na umri wa miaka 73 baada ya kuugua kwa muda mfupi. Atazikwa siku ya Jumatano. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Yusuf Mazimu. Unaweza kutufuatilia kupitia ukurasa wetu wa Facebook, lakini pia unaweza kupata taarifa mbalimbali zilizojiri ulimwenguni kupitia katika tovuti yetu ya BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda, karibu katika Amka na BBC. Kwa kuanzia, tuanzie katika ikulu ya Marekani ambapo ikulu hiyo imekiri kwamba utawala uliopita wa Rais Donald Trump umesababisha hali mbaya ya korona iliyoko sasa nchini humo. Mpaka kufikia leo, Marekani imerekodi maambukizi ya korona zaidi ya milioni 25 ambavyo ni zaidi ya robo ya visa vyote duniani. Taarifa zinasema kwamba mbali na visa hivyo na vifo vya maelfu ya watu, hospitali katika maeneo mbalimbali ya nchi hiyo zimezidiwa na idadi kubwa ya wagonjwa wa korona. Ron Klain, mshauri na mtendaji wa ngazi za juu kabisa wa rais katika ikulu ya Marekani, anasema uongozi wa Biden utakabiliana na hayo yote.
The fundamental difference between the Biden approach and the Trump approach is that we're going to take responsibility at the federal government.
Tofauti za msingi zilizopo katika kukabiliana na jambo hili kati ya Trump na Biden ni kwamba tunalibeba hili tatizo kama letu.
We're going to own this problem. We're going to work closely with the states. They are key partners in getting this done.
We're also going to do the work ourselves.
Tutashirikiana na majimbo kwa ukaribu na wadau wengine muhimu.
We're going to set up these federal vaccination centers to make sure that in states that don't have enough vaccination sites, we fill those gaps.
Tutaongeza vituo vya chanjo. Tunahitaji pia chanjo zaidi, watoa huduma, na tunahitaji vituo zaidi vya kutolea chanjo.
We're going to work closely with the manufacturers to ramp up production. We need more vaccine. We need more vaccinators. We need more vaccination sites.
Ni mshauri mtendaji wa Rais Biden. Na vile vile Rais Joe Biden alitangaza mpango maalum unaofikia dola karibu trilioni 2 za Marekani kwa ajili ya kupunguza makali ya kiuchumi yaliyosababishwa na corona. Licha ya kukabiliana na upinzani, kiongozi wa bunge la Senate wa chama cha Democratic anapotoka rais huyo Chuck Schumer amesema mpango huo utatekelezwa bila kujali wapinzani wao Republican wataunga mkono ama la.
The president, with a good deal of input
Rais kaja na mpango mzuri ambao una baraka za chama chetu cha Democratic katika Seneti. Ameweka mpango wa dola kama trilioni 1.9 ukijumuisha vitu vingi tunavyovitaka. Nafahamu sote tuna hamu ya kupata chanjo, na mpango huu pia unaliangalia hilo na kusaidia kwa kasi kuongeza idadi ya watu ambao watafikiwa na chanjo hiyo.
and greatly accelerate the number of people who can be vaccinated.
Zaidi ya Wamarekani milioni 100 wanatarajiwa kufikiwa na chanjo ya korona kufikia siku 100 za kwanza za Rais Joe Biden madarakani, na mpaka sasa watu zaidi ya 400,000 wamekufa kwa korona nchini humo. Tuelekee nchini Rwanda ambako nchi hiyo imeanza zoezi la kupima COVID-19 kwa watu wengi. Watu zaidi ya 20 wanatarajiwa kufanyiwa vipimo mnamo wiki moja katika kata zote za mji mkuu Kigali. 20,000 wanaolengwa sasa ni wazee walio na umri wa miaka kuanzia 70 kwenda juu na watu wengine wenye magonjwa sugu. Rwanda inakabiliwa na wimbi la pili la maambukizi ambapo idadi ya maambukizi inapanda kwa kasi, hali iliyolazimisha serikali kurejea sheria ya watu kutotoka majumbani. Nchi hiyo imerekodi visa zaidi ya 12,000 na vifo 172,000 vilivyotokana na korona. Kutoka mjini Kigali, mwandishi wa BBC Yves Bucyana ameandaa taarifa ifuatayo.
Ntayo mfite, bambwira ko nkomeza kwitwara neza,
Nimepimwa COVID-19 na kuambiwa kwamba sina maambukizi yoyote.
Mzee huyo nimemkuta kwenye kata ya Remera mjini Kigali kunakofanyika zoezi la kupima COVID-19 wananchi wengi kwa pamoja.
mbese gahunda ya guma mu rugo,
Wamenishauri kurudi nyumbani na kutulia huku nikiendelea kuheshimu taratibu zote za kujilinda zikiwemo kutotoka nyumbani bila sababu.
ndetse n'abo turi kumwe.
Ni mpango uliotangazwa na Wizara ya Afya hapa nchini kutaka kujua hali halisi ya maambukizi mnamo wakati huu nchi ikikabiliana na kasi kubwa ya maambukizi. Afisa wa kitengo cha magonjwa ya milipuko Dr. Rwagasore Edson amesema kwamba mpango huu unalenga kutathmini hali halisi ya maambukizi mjini Kigali ili kuchukua mikakati zaidi na pia kulinda watu walioko katika hatari ya kuambukizwa kwa urahisi.
Twifuza yuko tumenya abantu
Tunataka kujua idadi ya watu walioambukizwa ili tusije kujikuta tukiwa na wagonjwa wengi mahututi walioko nyumbani. Tunawalenga haswa wazee, ukizingatia kwamba ndio walioko kwenye hatari kubwa ya kuambukizwa kwa urahisi na ambao ndio wazi kwamba wengi wao wanakufa kutokana na ugonjwa huu.
Niyo mpamvu twatekereje yuko.
Vipimo hutolewa bure. Mbali na wazee wenye umri wa miaka kuanzia 70 kwenda juu, pia wanapimwa COVID-19 watu wenye magonjwa sugu kama ugonjwa wa sukari, shinikizo la damu, ugonjwa wa ini, figo, HIV na magonjwa mengine.
Ni taarifa ya Yves Bucyana. Wakati kimbunga Eloise kikiua watu 9 nchini Msumbiji, maelfu ya watu wengine wanahitaji msaada wa kibinadamu baada ya kimbunga hicho kuharibu vibaya makazi, biashara na mashamba. Kwa sasa shughuli zimesimama katika mji wa bandari wa Beira nchini Msumbiji kufuatia mvua kubwa iliyonyesha kwa saa 24 zilizopita ambayo iliambatana na upepo mkali wenye kasi ya kilomita 160 kwa saa. Esther Luambano na taarifa zaidi.
Mji wa Beira wenye wakazi nusu milioni umezingirwa na maji ya mvua kwa siku moja tu. Nyumba zaidi ya 1,000 zimesombwa kabisa na maji, huku zingine zaidi ya 3,000 zikiharibiwa vibaya. Vifo vingi vilivyotokea katika kimbunga hicho ni kwa sababu ya kuangukiwa na miti na kuta za nyumba. Kwa mujibu wa maafisa wa Taasisi ya Taifa ya Hali ya Hewa nchini Msumbiji, karibu nusu ya wakazi wa mji huo wameathirika moja kwa moja na mvua hiyo iliyonyesha mwishoni mwa wiki. Kimbunga hicho kimepiga mwambao wa mashariki mwa Afrika wikendi hii. Hata hivyo, nguvu ya kimbunga hicho ilipungua wakati kikielekea nchi jirani za Zimbabwe, Botswana na baadhi ya maeneo ya Afrika Kusini.
Mji wa Beira umepigwa na kimbunga Eloise ikiwa miaka isiyozidi miwili tangu mji huo upigwe tena na vimbunga vya Idai na Kenneth na kuua maelfu ya watu huku wengine wakiyahama makazi yao.
Ni Esther Luambano. Tuelekee nchini Kenya ambako tasnia ya upelelezi binafsi inazidi kushamiri nchini humo. Imekuwa kimbilio la Wakenya wengi, pengine kutokana na baadhi yao kupoteza imani kwa polisi wa upelelezi. Jane Mugo amekuwa mpelelezi binafsi kwa miaka kadhaa sasa. Ni mtata maarufu akidai amesaidia kesi nyingi na kufunga zaidi ya watu 70. Mwandishi wetu Sharon Mashera anamtazama mpelelezi huyu kupitia taarifa ifuatayo.
Kenya ina mfano halisi wa jasusi James Bond na jina lake ni Jane.
Mimi ni mwanamke anayewindwa sana duniani na wahalifu. Siachi kufanya kazi hadi nipate ninayemlenga.
Jane Mugo ndiye mchunguzi pekee wa kujitegemea mashuhuri nchini mwangu. Ni nyota wa mtandaoni na anasifika kwa kutatua mamia ya kesi zikiwemo mauaji na kutekwa nyara.
Mimi ndiye bora zaidi duniani, barani Afrika na nchini Kenya. Hamna anayeweza kunipiga.
Lakini pia amegubikwa utata. Mimi ni mwanahabari Sharon Mashira. Nimetumia miezi kadhaa kuweza kumjua Jane na dunia yake ya siri. Hii ni hadithi kwa undani ya malkia wa ujasusi Kenya. Mchunguzi binafsi Jane Mugo aliingia katika utata mwisho wa mwaka 2019 wakati polisi walimtaja kuhusika kwa tishio la kumuua mtu. Lakini baadaye mashtaka hayo yalitupiliwa mbali na anaendelea kufanyia uchunguzi kesi mpya, hata kufanyia kazi wanasiasa wa ngazi ya juu. Nilienda kukutana na Jane katikati ya mambo haya yote. Anaishi katika nyumba ya siri iliyolindwa na walinzi 10. Kuingia ndani kulitupa wasiwasi.
Ili kujilinda, ameweka kamera za siri nyumbani mwake zilizofichwa katika vitu vya kawaida vinavyotumika kila siku.
Ulinzi unaomzingira Jane umebanwa mno kwa kuhofia kupewa sumu. Hata mpishi wake binafsi pia humshuku.
Akikataa kula, basi hata mimi sitakula. Napenda kazi yangu, napenda haki na nilizaliwa ndani yake. Ipo ndani ya damu yangu. Kupigania haki ipo ndani ya damu yangu.
Wakosoaji wanasema Jane Mugo ni hatari na wanashuku mbinu zake. Lakini huku kesi yake ikitupiliwa mbali, mapigano yake ya kupata haki yanaendelea.
Ni taarifa ya Sharon Mashera kutoka nchini Kenya. Na basi hivi sasa tuelekee moja kwa moja viwanjani kwa mara nyingine tena, namleta kwako Yusuf Mazimu.
Haya, mimi nianze moja kwa moja na michuano ya FA Cup kule nchini Uingereza ambapo majogoo ya Anfield Liverpool hajaamka mpaka hivi sasa kuweza kuwika baada ya kulazwa mapema tu usiku kwa mke leo katika michuano ya FA Cup na mashindano ya kundu Manchester United kwa mabao 3-2 wamepigwa nje kama ilivyokuwa kwa Arsenal, pia wamepigwa nje siku ya juzi.
Mbona ongea kishabiki she?
Chelsea wao wameweza kushinda dhidi ya Luton. Jurgen Klopp, kocha wa Liverpool, ameendelea kuwakingia kifua nyota wake akisema kwamba msio na shaka nao katika matokeo mabaya ambayo yanaendelea hivi sasa katika timu yake. Liverpool imeshinda mchezo mmoja tu katika michezo 7 iliyopita. Leo michuano ya CHAN, wachezaji wa ndani Afrika huko Cameroon, kundi B, DRC inakitandika na Libya na Congo Brazzaville inakipiga na Niger. Nikiacha taarifa hizo kwenye usajili Ulaya, Arsenal imekubaliana na kiungo fundi wa Norway Martin Odegaard kutoka Real Madrid ambaye anatua katika klabu hiyo kwa mkopo. Taarifa kamili huenda leo zikawekwa wazi na klabu zote mbili, Madrid na Arsenal. Lakini klabu ya Fenerbahce ambapo anachezea nahodha wa Tanzania Taifa Stars Mbwana Samatta imetaka mashabiki wake kuweza kuchangia fedha za kupunguza makali ya usajili wa nyota Mesut Ozil kutoka Arsenal ambaye ametangazwa jana kujiunga na Fenerbahce.
Ndio.
Mchango huo kwa njia ya ujumbe mfupi unagharimu kiwango cha chini $2 kwa ujumbe mmoja. Na mpaka kufikia usiku wa leo na kufahamisha Regina ni kwamba watu 200,000 wamekwisha mchangia Ozil.
Naam. Wacha mahaba.
Ujue ana gharama kubwa, Lakini pia na mshahara sio mkubwa sana sasa hivi kulinganisha na Arsenal, lakini gharama yake kumleta pale kwa kweli kama klabu imeomba msaada tu kwa mashabiki. Hali ni mbaya. Nimemaliza.
Bana, basi sawa. Naam, itakuwa vipi pale ambapo yani wewe gharama ya kukuleta klabuni ikawa kubwa zaidi alafu mfukoni ndio vile tena. Tembelea tovuti ya BBC kwa taarifa zaidi, kwani tunakuwekea hapo zaidi sana. Basi Mesut Ozil inatamba taarifa hiyo pale. Na habari kuu asubuhi ya leo katika AMKA na BBC, miongoni mwake ni Marekani kufikia rekodi ya maambukizi ya korona zaidi ya milioni 25. Hii ni robo ya visa vyote duniani. Ikulu ikisema kwamba mpango wa Biden kupunguza makali ya korona hauzuiliki. Kule nchini Rwanda nchi hiyo inaanza zoezi la upimaji virusi vya korona kwa umma. Naye Mtanzania Joyce Singano au Mwafrika wa kwanza kutoa tuzo ya Brady Medal inayotolewa kwa wataalam watafiti wa miamba. Na hivi leo basi ni miaka miwili tangu Rais Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo aingie madarakani. Suala la usalama linasalia kwa mwiba mchungu katika utawala wake. Ni saa 12 na dakika 16 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 na dakika 16 kwa Afrika ya Kati. Sasa basi, Mtanzania Joyce Singano ametoa tuzo maarufu ya Brady Medal inayotolewa kwa wataalamu watafiti wa miamba na kuwa Mwafrika wa kwanza kutoa tuzo hiyo. Tuzo hii ni kubwa zaidi miongoni mwa tuzo zinazotolewa kwa watafiti wa ukadiriaji wa miamba wanaotumia visukuku, viumbe ambao wanapatikana ardhini. Ushawahi kusikia lugha hiyo wewe? Ndio ujue hivyo. Yeye ni mtaalamu wa ukadiriaji wa miamba akifanya kazi katika sekta ya petro na gesi. Nimezungumza naye kwa njia ya simu.
Kwanza tuelewe kwanza ni tuzo wanaopewa watu wanaitwa micropaleontologist. Micropaleontologist ni mtu ambaye anasomea ukadiriaji wa miamba kwa kutumia visukuku viumbe microfossil ambao wanapatikana ardhini.
Naam mama. Sasa tuzo hii kwako ina tafsiri gani hasa?
Tuzo hii kwanza, hii micropaleontology ni society ambayo iko duniani kote, na kama iko duniani kote ina maana kwamba the highest award ni Brady Medal. Sasa hii Brady Medal ukipewa wewe ni kwamba kwa mwaka ule wa 2020 walikuja na wenzako wote wakatathminiwa, wewe ukaonekana kwamba unastahili kupata tuzo hii. Kwangu mimi ni heshima kubwa mno ambayo sikuitegemea kabisa, na hasa ukitazama kwamba research wanazotazama si za hivi karibuni, hawatazami research ya mwaka mmoja na hawatazami nani hii faida kwa mtu mmoja mmoja, wanatazama kwamba je, umesaidia watu wangapi katika hiyo research yako, umesaidia watu wangapi katika utafiti wako, je, wamefaidikaje, dunia imefaidikaje, namna hiyo.
Naam, ni nini hasa kimekufanya ushinde tuzo hii? Siri ya kutoa tuzo hiyo, hebu tupe kidogo mama.
Ni vigumu kwa sababu unakuta kwamba anayekuambia wewe umepata ni kwamba mtu mwingine ndiye aliyepeleka proposal kwamba upewe wewe, lakini walinidokeza kidogo kwamba kati ya miaka 1999 mpaka mwaka 2006 tulifanya research ndefu. Kwa nilikuwa nafanya kazi kama scientist, lakini ndio nilikuwa nikicoordinate project. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba hizo samples wamezitumia watu wengi na wamefaidika watu wengi, watu wengi wamepata masters, PhD, BSc level, yani zimetumika na watu wengi mno, na hiyo ndio ilionifanya nikapata tuzo hiyo.
Hongera sana.
Asante.
Naam, nchi yako Tanzania inaweza kunufaika nini na ushindi wako?
Ushindi wangu kwa Tanzania utanufaika kwa sababu, kwa mfano kama sasa hivi walipotangaza tu, mimi mwenyewe kwanza sijasema kwamba ni mstaafu sasa hivi. Nimekuwa nimestaafu kwa miaka 10 sasa, nipo nyumbani. Wale wanaokuja kufanya research na mimi mara nyingi wanasema sisi tumekuja kufanya research, je, Joyce, tutafanya nini kurudisha fadhila kwa Tanzania? Tunaomba wanafunzi waje na sisi kwenye university zetu tuwafundishe wapate elimu ili tuweze kujua kwamba tumelipa.
Mtu yoyote akienda kwenye hawa watu niliofanya nao mimi research atapokelewa kwa mikono miwili na furaha, kwa sababu sisi tumewatunza vizuri sana.
Mashallah, fursa zingine hizi zimefunguka kwa vijana wa Kitanzania kwenda kusoma kwa fadhila ya yale aliyofanya mwanamama huyu. Hii ni Amka na BBC, tuendelee kuyafuatilia yale ambayo tumekuandalia. Naam, Rais Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ametimiza miaka miwili tangu aingie madarakani kufuatia ushindi wake katika uchaguzi wa Disemba 30 mwaka 2018. Ulikuwa ni uchaguzi wa kwanza kufanyika na makabidhiano ya urais kufanyika bila kumwaga damu ya vita. Hapa mwandishi wetu kutoka Kinshasa, Mbele Timzoshi, ameandaa taarifa ifuatayo kuhusu miaka hiyo miwili ya uongozi wa Rais Felix Tshisekedi.
Siku hiyo ilikuwa mbele ya maelfu ya raia katika ikulu ya rais, ndo Felix Tshisekedi aliahidi kufanya vita dhidi rushwa, ukosefu wa usalama, kuachiliwa huru kwa baadhi ya wafungwa wa kisiasa na haki za kibinadamu kama vipaumbele vyake. Mbali na hizo ahadi kwa raia, alikubali kuunda serikali ya muungano na chama cha Kabila, lakini mgogoro ulianza tu mwanzoni, na huku Felix Tshisekedi akaanza kushtumu chama cha Kabila kumzuia kutumika vizuri. Ahadi ingine ambayo imeonekana kukwama ni kuleta usalama eneo la mashariki mwa Kongo ambapo mauaji yanaendelea kutekelezwa. Huyu hapa ni Nicole Kiavira, kiongozi wa kundi la waathirika wa vita la mashariki.
Rais wetu ya Kongo ya Kidemokrasia kupitia sasa matimiliko ya ahadi zote, hata ahadi moya alisema ataenda bakia kwetu na kumaliza vita. Kama kuna gisi ashuke kwanja kule kwetu este.
Kwa mujibu wa Jean-Jacques Elakano, mmoja wa shauri wa rais, walikabiliwa na changamoto ya kutumika katika serikali ya muungano ambayo haikuwarahisisha kazi.
Malumbano ya siasa ambayo ilikuwa katika nchi mkuu wa Kinshasa haikuruhusu rais kutekeleza ile vyake, na tunayo matumaini kwa sababu Waswahili wanasema panapo nia panakuwa na njia.
Naam, ndio usemi wa Waswahili. Taarifa yake Mbelechi Msoshi. Tukisalia kwenye hili hili la miaka miwili ya Rais Felix Tshisekedi madarakani huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, awali niliwaalika na kuzungumza nao kwenye gumzo Jean Jacques Elakano, mshauri wa Rais Felix Tshisekedi, na Profesa Eluga Buhendwa, mchambuzi wa siasa za maziwa makuu. Na kwanza nilianza kwa kumuuliza Elakano, mshauri wa Rais Tshisekedi, miaka hii miwili ya rais huyo anaitazama vipi?
Ndugu yangu, ukiulizia wilaya ya miaka 2 ya utawala wa Rais Felix Tshisekedi, naweza kukuambia kwamba yeye mwenyewe alikuwa wa kwanza kupana bilan travers evaluation yake ya mi-parcours, akaonesha kama mambo hayakuendeka vizuri, kwa sababu katika gari hakuwezi kuwa wadereva wawili, katika ndege hakuwezi kuwa wapilote wawili, na katika bato hakuwezi kuwa wakapteni wawili.
Jean Jacques Elakano, hapo hapo kamata tutazungumza na Profesa Buhendwa, mchambuzi wa siasa za nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nimeanza kuzungumza na mshauri wa Rais Felix Tshisekedi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na sasa nimsikilize Profesa Buhendwa akitueleza kwamba ni mambo gani hasa ambayo Rais Felix Tshisekedi amefanikiwa katika utawala wake.
Mimi naona kwamba ni mambo matatu tu ambayo kwa jumla alitaka kujinasua, alitaka kusimama na alitaka kutaka. Alikuwa kama mtu ambaye hana msimamo, ni kama mtu ambaye hana dira. Lakini kwa hiyo alitaka kujinasua katika mazingira kama hayo. La pili ni alitaka kusimama ili aonyeshe kwamba ni rais wa nchi kubwa, nchi ambayo ina jirani wengi na nchi ambayo ina uchumi angalau ambao ungepaswa kuwa mzuri. Na la tatu alitaka kutaka, na ndio sasa hivi tuko katika mazingira hayo ambayo rais anataka naye aonyeshe kwamba ukweli ameshajinasua, amesimama na msimamo na maoni, ana dira, ameshajinasua, anasimama na anataka kutaka.
Profesa Buhendwa, hapo hapo kabla hujaendelea nimsikilize Jean Jacques. Hayo aliyozungumza Profesa Buhendwa kwa mtazamo wako kama mshauri wa rais ni sawa sawa?
Ni kweli, kwa sababu kuku mbili haziwezi kuwika pamoja na saa moja. Acha tu nikuambia kwamba kuna mambo ambayo rais amefanya kabisa mwenyewe mida ya miaka 2, surtout kucombattre impunité.
Anaonesha nia ya kwamba ni rais ambaye anasikiliza raia na ana usongo kuona nchi yake ikiendelea mbele kama nchi zingine za maziwa makuu. Kwetu sisi mashariki kunakuwa shida zaidi sana ya usalama. Rais ameweza kuongea na nchi za kigeni ambao wameweza Ecole de Guerre ambayo itakuwa kwa mara ya kwanza, na sasa hivi tulikuwa katika embargo imetolewa, misaada ya maekipma ya jeshi tunaipata, na rais atakuwa na uhuru wa kutumika. Hatutofanya lolote kama raia ambaye yuko vijijini hajajitambua na kuona manufaa ya sisi kuwa viongozi.
Jean-Jacques, wacha tumsikilize Profesa Buhendwa sasa kuhusiana na swala la usalama. Profesa Buhendwa, umemsikia akizungumza hapo msemaji wa serikali. Hebu tuangalie pamoja na yote swala la usalama huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limekuwa ni donda ndugu kwa muda mrefu. Usalama huko umekuwa ukisuasua, unaweza kuwa ni mfupa ambao pengine unaweza kumshinda Rais Felix Tshisekedi. Mtazamo wako ni upi, Profesa Buhendwa?
Nashukuru sana kwa kuwa umetoa muhtasari wa matatizo ya Kongo. Mwenzangu Jean-Jacques Elakano amesema mambo mengi mazuri kwa kuwa yuko kwenye upande wa serikali. Mimi ni mchambuzi na nafikiri kwamba kufuatana na usalama wa raia nchini humu ambako niko sasa hivi, kusema kweli hapo bado ni kama tu hakuja kuwa hakuna chochote kilichobadili.
Muda uliosalia wa kipindi cha utawala wa Rais Felix Tshisekedi, je, ataweza akabadili hali ya mambo nchini mwake hasa suala la usalama, Profesa Buhendwa?
Sababu ya kubadili anayo, nia ya kubadili anayo, lakini uwezo nafikiri hana. Ndiyo, vipo vitu ambavyo vinakuwa kama wamevichange, lakini kusema kweli bado watu hawajatambua mageuzi yalivyo. Na kusema kweli nafikiri kwamba itabidi serikali ionyeshe kwamba ina dira, ina nia na imejiwekea njia.
Profesa Buhendwa, tunapomalizia mazungumzo yetu asubuhi ya leo, kwa neno moja, utawala wa Tshisekedi unaweza kusema ni wa kutia moyo kwa muda huu wa miaka miwili aliyokaa madarakani ukilinganisha na watangulizi wake marais waliopita?
Kusema kweli nafikiri ni bora kuliko ni marais wote ambao waliopita. Miaka yake miwili si mibaya kwa kuwa amejitahidi, lakini bado tu anaweza kufanya vyema zaidi.
Naam, asante sana Profesa Buhendwa. Wacha nimsikilize sasa Jean-Jacques, mshauri wa rais wa DRC. Nataka kujua kutoka kwake kwamba Profesa Buhendwa amesema hapa kwamba nia anayo na lakini uwezo ndio unamshinda Rais Felix Tshisekedi. Ukiwa mshauri wa rais, unavyotazama wewe hali ya mambo iko vipi? Atafanikiwa vipi katika muda mchache uliosalia wa utawala wake kuweza kuhakikisha kwamba anajenga imani na mambo yanakaa sawa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Na nataka kumwambia Profesa Buhendwa asikate matumaini juu naona iko na jicontredire. Waswahili wanasema panapo nia panakuwa na njia. Kuhusu moyen wala uwezo, pesa wa kuhakikisha ile nia yake inakabiliana, namwambia kwamba Kongo ni nchi tajiri, ni watu tu ndio walikuwa na kamata Kongo kama vile butiki yao wakijilimbikizia pesa, lakini kukiwa serikali nzuri kama vile amesema kila miezi 3 atakuwa na evaluate, yani kuangalia wanani walitumika vizuri na wanani hawakutumika vizuri, wanani wameiba na wanani hawakuiba, na kuambia Kongo inaweza kuinuka na kusaidia maziwa makuu yote hii yote ambayo tunaona nchi zote ambazo zinatuzunguka. Cha kumalizia, atapunguza na watu wanaotumika katika kabine yake, kwa sababu uchumi wa Kongo unazorota, hauko mzuri, ni lazima tuchangie na wale wengine wanaokosa.
Mshauri wa Rais Felix Tshisekedi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anaitwa Jean-Jacques Elakano, akiwa na Profesa Buhendwa tukitafakari miaka miwili ya utawala wa Rais Felix Tshisekedi. Jioni kuna matangazo ya Dira ya Dunia. Asante kusikiliza AMKA na BBC. Tembelea tovuti ya BBC ikiwemo malkia wa upelelezi nchini Kenya amewekwa hapo, msome ujue mengi na mengineyo. Mitamboni Esther Luambano, msimamizi Yusuf Mazimu, mimi Regina Mziwanda.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.